Za dhati kwanza ziende kwa Mola wangu mpenzi kwa sababu ya kunijalia mimi kunipa uhai bila kupeleka application yoyote kwake, wala sikuomba niwe Muislamu, lakini amenijalia minal muslimina, namshukuru kwa neema hii kunipa, lakini bado akanipa afya na uhai, namshukuru sana Allah. Lakini pia nimtakie rehma na amani Bwana Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, kwa kazi yake kubwa ya kufundisha ulimwengu mpaka nasi elimu hiyo ikatupata nasi. Wallahi siwezi kumsahau Bwana Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, na kumshukuru pia kwa hisani kubwa hii. Lakini pia nisisahau kuwashukuru mafundi mitambo ambao wanatumia vyombo vyao hivi, kwa sababu bila ya wao pia hatunyanyuki. Kwa hiyo wana mchango mkubwa sana. Niwashukuru kwa jumla jamala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kuwapa ujuzi wa kazi zao na aweke mbali na mitihani ya vyombo. Lakini pia kupitia vyombo vyao Mwenyezi Mungu namuomba akidhi haja zao, na ni watu ambao wanatakiwa waheshimiwe sana na watetewe sana katika jamii, japokuwa tutawatafutia nauli, lakini wanaolilifanya kwa kweli ni jambo kubwa kabisa, kwa sababu wangekataa kuturekodi tusingewalazimisha, lakini ni watu ambao hawana vinyongo, waandishi wa habari, na hawaelezi isipokuwa kile ambacho umekizungumza mwenyewe. Alhamdulillah, nawashukuru sana. Mwenyezi Mungu awatulishie umri, na ninamuomba Allah kama nilivyoanza nao basi pia tumalize vizuri pia. Lakini jambo la tatu pia nami nijipe pongezi pia vile vile kwa ule wakati ambao siko na uvivu kufikisha maudhui mbalimbali. Lakini pia kuwashukuru masubscribers na watu wanaotoa komenti zao au watu ambao wanapenda kufuatilia darsa zetu hizi. Tunawapendeni nyote sana kwa ajili ya Allah, na Mwenyezi Mungu akujalieni kila la kheri. Japo si wote wanaotizama kwa mapenzi, kuna mwingine anatizama penye pancha ni wapi. Mmoja asema alhasidi daiman yabhath an atharatik, hasidi wako mara zote anatizama pale penye aibu utateleza wapi. Hayo yote ni maisha ya kibinadamu, naye kwa sababu pia anafuatilia, pia tumpe pongezi, tumwambie endelea kufuatilia, kwa sababu ukiona penye pancha ukianza kutoa komenti yako mbovu, wallahi umetuzawadia, kwa sababu rubbama stafatta min aduwika mimma tastafid min sadiqika, waweza ukapata pia faida tele kwa adui kuliko unavyopata faida kwa marafiki. Kwa hiyo miongoni mwa neema za Allah pia ni mtu kuwa na mahasidi kwa njia nyingine kabisa. Sambamba na hivyo, ndugu zangu wa Kiislamu, leo kuna kitu nimeona nikiseme, na nimeona nikiseme kwa sababu kwanza, maisha tunayokwenda nayo hii dunia ina mwisho. Allah asema wal akhiratu khairun wa abqa, akhira ndio bora zaidi na ndio itakayobakia. Abdallah bin Umar kila alikuwa akiwapata Waislamu pahala, alikuwa akiwapa maneno haya radhiallahu ta'ala anhu, akaambia yule ambaye anashughulika na dunia, fa inna dunya qad irtahala muqbila au mudbira, basi dunia hivi sasa imeanza kutupa mkono wa kwaheri. Ama yule anayeshughulikia akhera na akaiendea mbio, fa innal akhira qad irtahala muqbila, basi akhera inatupokea. Kinachokuaga na kinachokupokea, bila shaka kinachokupokea ndo bora na ndo cha kudili nacho. Kwa hiyo anasema dunia imeshatuaga bye bye, na ndo ukweli wa mambo. Ama akhera inaanza kutupokea taratibu. Wa kulluhuma banuna, na katika vyote viwili hivi vina watoto.
Wala takun abna'u dunya wa kun abna'u al-akhirah, msiwe watoto wa dunia, kuweni watoto wa akhira. Nataka kusema ya kwamba mbele yangu nina vyupa vya dawa ya fibroids, ya uvimbe. Sasa tumeuza mara nyingi dawa we, dawa hii, dawa hii, lakini hii yote pia ni dunia. Ad-dunya mazra'ul akhirah. Na kuhangaika pia ni sehemu vile vile ya dini. So miongoni mwa mambo ya kujiongeza pia mtu ni kujizuilia na vya watu. Heshima ya muumini ni kukinai vya watu, lakini kama hufanyi kazi ni lazima utaomba. Sunna ya Mwenyezi Mungu, yani system aliyoiweka katika dunia ni watu kuhangaika mpaka akasema alladhi ja'ala lakumul arda dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi. Hakuna pahala Allah amehusia watu wakae tu wasiwajibike. Ana uwezo wa kutupa bighairi asbab, bila kazi. Lakini mtume wa Mungu afanye kazi, wewe usifanye kazi, umekuwa wali kuliko mtume. Mtume asema ana atqakum akhshakum lillah, kama ni ucha Mungu mi zaidi. Kwa hiyo hakuna udaruesho katika masala haya ya kutarazak. Pamoja tunatumia vyombo vya kidini vya Kiislamu, mara nyingine tunaelekeza ninachotaka kukisema, lakini sasa inafikia hatua hakuna kitu cha thamani kama kukinai. Sisi kama Waislamu, Mtume asema ma uhiya ilayya an ajma'u mali, sikutumwa mimi Muhammad sasa nije kukusanya mali kila kukicha, wa akum minatajirina, ili niwe katika wafanya biashara wakubwa. Walakin uhiya ilayya, lakini mimi nimepewa maagizo an usabbihu rabbi hata atani alyaqin, mimi nimetumwa nimtakase nimsabihi Mwenyezi Mungu mpaka umauti unikute. Kwa hiyo kama nitahangaika chochote kwa ajili ya dunia yangu, iwe lengo ni kwa ajili ya akhira. Sasa mara nyingine hizi dawa, najua matabibu tupo wengi sana, na mara nyingi mtu akionesha tu bidhaa yake inaonekana anataka dunia. Ni vizuri kwa sababu itamuhifadhi, lakini nasema wakati mwingine tubadilishe nia zetu, tuwe sehemu ya misaada ya watu, kwa sababu mara nyingine tunachokitafuta tutakipata. Umetafuta dunia yako upate mke, Mwenyezi Mungu amekuruzuku, umepata pesa, umeoa. Unataka kibanda usipange, umeshapata vyumba vyako viwili, basi alhamdulillah. Umetafuta usafiri, umepewa hata iwe baskeli bovu, alhamdulillah, ushapata hiyo baskeli. Sasa kilichobaki unataka nini tena? Kama sifa ya muumini inafikia pahala sasa hapa ile inayontia hofu hofu dunia, basi alimradi nalo hayo maisha ya kawaida nayo, na ndio tunayoyatafuta haya. Basi wakati mwingine hizi lazima tuzielezee kwa ajili ya kuwasaidia watu. Sasa leo nataka kulisema jambo kuhusiana hizi dawa. Kwanza namuomba Mwenyezi Mungu, najua hakuna anayesema nishatosheka, lakini kuna unafuu. Mimi nasema yale mambo ambayo namuomba Allah, namuomba anikinaishe nayo katika dhurufu zangu za kidunia, yani nipate nifanikiwe hayo ninayoyataka, ili kusudi kabla hii roho yangu haijatoka, angalau hata siku za kuhesabika nami nione hizi dawa ambazo watu wanahisi zinawasaidia, basi siku moja sikuweza kugawa pesa, basi angalau hizi dawa nizitoe free of charge. Mimi namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inshallah nsiweze duniani, basi hata nchi yangu, au nimeshindwa nchi yangu, hata mkoa wangu, nimeshindwa mkoa wangu, basi hata kitongoji ninachoishi nipate uwezo wa kuwasaidia watu kutafuta vitu kama hizi dawa pasi na kuwalipisha au kuwatoza chochote kile. Hii ndio shabaha yangu. Mpaka hapa najua nawasaidia, lakini hata mimi nitafurahi zaidi kama nitawasaidia, kwa sababu kuna watu wengine hata ukimwekea shilingi 100 hawezi kuitoa hiyo shilingi 100. Hawa tunawasaidiaje? Kwa hiyo tukiwa tuna tabia ya kutosheka na kichache, na ndio ucha Mungu, aridha bil qalil au alqana bil qalil. Tukitosheka na kichache tulichokuwa nacho, tutakuwa na uwezo wa kutoa. Leo hii kuna dawa hii hapa ya uvimbe wa kizazi. Hii dawa nimeona leo niisemee kwa sababu ni ya kiasili tu, Sitotaja matilio yake. So nataka nikufurahisheni, msiumize bando zenu, iwe kifupi. Nataka kuizungumzia habari yake. Hii dawa ni ya vidonge. Hivi vidonge vyeusi ni miti yetu hii. Ni hii miti imechanganywa haba soda, sijui imewekwa asali, sijui imewekwa maji, sijui imewekwa kitunguu saumu. Sasa mpaka tukapata dawa ya uvimbe. Simaanishi imetengenezwa na vitu hivyo, nimetaja kwa mfano, ama vitu vilivyotengenezwa haba soda imo, lakini hivyo vingine nilivyovitaja haimo, na imechanganywa vitu vingi. Ni dawa ambayo nilishawahi kuielezea nyuma, kwa hiyo sirejei tena. Sasa hii dawa hii, siku hizi kuna haya matatizo haya ya uvimbe, lakini mashallah nimewapa baadhi ya watu uvimbe wa kizazi ukaondoka bila kufanyiwa operation, lakini pia goita lile lina uvimba shingoni likaondoka, lakini pia kuna mwingine alikuwa na uvimbe tena mwanaume mtoki karibu na sehemu zake nyeti, basi pia ikawa imemsaidia. Nikagundua kumbe uvimbe wa sampuli yoyote inasaidia hii dawa, na haina side effect kwa sababu ni dawa za kiasili. Kuna mmoja alikuja akawa analia akisema ameandikiwa sasa kufanyiwa upasuaji, anatakiwa pesa nyingi. Sasa asipozipata anahisi unaweza ukawa kensa kwa baadaye, na akawa na maumivu sehemu hii wanaita kwa kinena, lugha ya kuficha ficha, sijui ni ipi, naijua lugha hiyo hiyo. Basi alikuwa ni binti kwa kweli, na ni kweli alikuwa na hali taabani, hata ulaji wake. Hizi dawa zilimsaidia. Nikaona iko haja nizikalie chini, nikaziboresha, nikatengeneza nyingine pia hiyo hiyo ya uvimbe, lakini bado nikatengeneza na hii pia ni vidonge, nikatengeneza nyingine. Hii sikuiweka mfumo wa vidonge, nimeiweka poda tu, ni ya unga. Hii inaondosha mpaka haya matatizo wanaita PID, joto vimbe, lakini zile harufu mbaya. Yani siku hizi kuna matatizo ya kina mama hawa kutokwa na harufu maskini au uchafu katika ada zao, mpaka kwa kweli inakuwa shida na waume zao. Sasa dawa za uvimbe ambazo nimejitahidi kuzitengeneza ni hizi. Nilianza na hii, ikaja hii na hii kwa wakati mmoja, na zote nishawahi kuzitambulisha. Hii inaitwa mamluatun. Nimeandika mamlua manake mala ni kitu ambacho kimejaa, mamluatun. Hii hapa nimeiweka atiqun, asili yake ni utaq, sawa eh? Aha. Yani uokovu, hususan katika masala ya uzazi. Hii nimeiweka kabisa hamilatun, jina la mimba. Mimba inaitwa hubla au hamila, sawa eh? Hamilatun nasiba. Hizi dawa hizi zinahusiana na uvimbe wa aina yoyote katika masala haya ya kizazi. Kwa nini leo nimesema nizilete? Kwa sababu zimenifurahisha. Kilichonifurahisha, kuna baadhi ya watu, namshukuru Allah na Mwenyezi Mungu ndio shahidi zaidi, ambao hawa watu hawa wananiambia mimi, Shekhe, niliandikiwa kufanya operesheni, je, nikitumia hizi zitafaa? Naambia inshallah, ponyeshaji ni Allah. Midamu hii mimea tumeitengeza, tumeomba dua, tumia, tumsikilize Allah kadari zake. Lakini ukishamaliza kapime. Basi mtu anakunywa, alivyokuja ambia shekhe, wanaambia umekuwa mdogo sana, naona uniongeze. Naambia haya, tumia. Mara baadaye unakuta ile habari inaisha na periodi zake zinaanza kukaa vizuri. Kwa hiyo watu wa kuhesabika wengi nimewapa hii dawa kwa kifua mbele, kwa sababu nimeona zinawasaidia. Sasa kilichonisababisha leo mpaka nielezee, sijawahi kuelezea bei ya hizi dawa hata siku moja, lakini kuna kitu kimoja kimesababisha au kimenisisimua ili nipate kuelezea. Juzi nilielezea dawa ya maradhi haya mabaya ya kensa. Nilimpa ndugu yetu wa Kenya, mlimuona akieleza mwenyewe kwa shilingi 30,000 tu, ambayo ni 1500 ya Kenya mane. Sasa katika masala haya, watu wengi wakisikia maradhi kama hizi kensa, utakuta dawa zake kuanzia 600,000 laki ngapi. Sasa ni leo tu mimi nilimpata mgonjwa alinijia akanambia, shekhe bwana, mimi naumwa na kinachonisumbua mimi ni uvimbe. Waislamu, hii dawa hii Imechanganywa vitu vingi. Basi nilifanya kopo hii shilingi 20,000 na ni dozi, kwa sababu watu wengi wanasema dawa za Sheikh Othman ni nzuri, lakini hizo bei zake si kweli. Na leo nimeamua kuitajia hii kwa sababu yule alivyokuja akanambia, Sheikh, mimi nilikuwa naumwa na haya maradhi. Nilivyoumwa haya maradhi, sikilizeni vizuri ndugu zanguni, nilivyoumwa haya maradhi nikawa nataka nikafanye operesheni. Akaja binti akaniambia, hapana, haya maradhi wala usifanye operesheni, yanatibika ukitumia dawa. Yupo dada mmoja zinakausha, inaisha hiyo habari, lakini dawa zake nusu dozi yake itakuwa 350,000. Si kwamba naharibu, wana maana zao. Basi yule dada kwa sababu ni dhoofu hali na anaogopa hii ikimletea tabu anaweza akafa, basi ukoo mzima ulichangishana mpaka wakauza ng'ombe na shamba. Watu wengine hata 200,000 inawasumbua, walichangishana wakaipata hiyo pesa. Akachukua nusu dozi, alipochukua nusu dozi bado nyingine ili ifike 700,000 hizo. Alinijia leo mtu huyu. Basi alipotumia hakupata nafuu kwa kweli, hakupata nafuu. Sasa akapata watu wakamwambia, tuliipata dawa kama hii kwa Sheikh Othman, hem, nenda atakusaidia. Yule mwanadada anakuja hapa ananiambia, Sheikh, mimi sijui nitapona, lakini nilivyotumia dozi ya kule sikupoa. Basi mimi na wewe kama dozi yako ni 700,000 kama ya kule, inshallah tutakupatia 350,000, alafu utupe hiyo dozi, inshallah tunakuomba, tupo chini ya miguu yako. Mpaka analia. Nilimuonea huruma sana, nilimsikitikia kwa sababu kweli naona ni pesa nyingi sana hizi. Hata serikali nafikiri hawezi kumtoza mtu pesa kama hizo. Hasa serikali, mashallah, hasa serikali yetu ni nzuri, inatupa maisha mepesi kweli kweli, mashallah, maisha rahisi, maisha mepesi, kujifungua kwepesi, dawa nyepesi, ili watu wapate kusaidika. Lakini mara nyingine unakuta mtu maskini anapigizwa kweli kweli, na huyo mtu ambaye anauza unakuta hata kodi maskini hachangii haya. Lakini mara nyingine pia tufanye hizi huduma, tumweke Mungu mbele na tuweke pia sura ya kuwasaidia wasiojiweza. Basi unakuta baqiyatullahi, kile kidogo ambacho Mwenyezi Mungu atatupa kina kheri ndani yake kama tutakifanya kwa uadilifu wa hali ya juu. Sayyidina Shuaibu ndo aliwaambia watu wake hivyo kwamba wacheni mambo haya ya riba na kuwanyang'anya, wala tabkhasu nnasa ashiyaahum, si wanyang'anye watu vitu vyao. Ile atakachokukadirieni Mungu ambacho hakina dhulma, hakina riba ndani yake, ni bora kuliko mkapata kingi cha dhulma ndani yake. Mara nyingine unamsaidia mtu make dawa nkuomba Mungu, hata dawa imemponyesha watu 100, lakini si kila mmoja lazima apone kwa dawa hiyo. Ambia dada yangu, hizo pesa naomba urudi nazo, na hii dawa ni kweli nimemsaidia mtu zaidi ya mmoja na wanaleta majibu mazuri, lakini dawa yetu ni shilingi 20,000. Yule anti alishangaa kweli, nitapona? Nikamwambia bila kuimaliza inshallah kheri. Sasa nikaona hapana, leo wacha niielezee wale ambao wanasema Sheikh Othman madawa yake mapesa makali kweli kweli, basi niwafunge mdomo kwa staili kama hii. Mimi mwenyewe nilishangaa kweli, sikutaka kujua huyo dada ametoka wapi, alienda kwa nani, sikuhitaji. Lakini nikasema dawa za uvimbe 700,000. Haya, mimi namdhania vizuri huyo mwenye kufanya kazi hiyo, pengine anapata matirio yake mbali, lakini habari zake mzito. Hata mimi hiyo 700,000 pengine nina uwezo nayo, lakini lazima nifikirie mara mbili mbili kweli kweli. Yuko rafiki yangu yuzi, mke wake ni mjamzito wa kujifungua, anaambia anataka kumpeleka hospitali ya private, anaambiwa 500,000, lakini serikalini kaambiwa bure. Nikamwambia hebu peleka huko huko serikalini, peleka huko huko serikalini. Anafika mke wake hata hajaingia vizuri, mara kajifungua mara moja, vizuri kabisa, vizuri kabisa.
Sasa unakuta mara nyingi hasa Watanzania wengi wanyonge, kama alivyokuwa akisema rais wetu. Kweli Sheikh, yaani kuna mwingine akiba yake ni hiyo 20,000, mwingine hana hiyo 20,000 ya kuweka ndani, hana hiyo 20,000 ya kuweka ndani. Kwa hiyo niseme tu kitu kimoja, ndio maana nikakumbuka hizi dawa. Sasa kiboko yake hizi dawa ni vizuri mtu kwa mfano akichukua akachukua zote hizi kwa pamoja, ni vizuri akazichukua zote kwa pamoja, zitamsaidia na gharama yake pia vile vile ni nafuu wale wenye matatizo kama hayo. Nimetaka tu kuongea pointi mbili kwamba hata mimi nimeshangaa nikasema kumbe kuna dawa zina gharama kweli kweli namna kama hii. Lakini ukiwachilia mbali kama hivyo, pia vile vile sisi tunawafunga midomo wanaosema tuna bei kali. Sisi hatuna bei kali, bei zetu ni ndogo na zinategemea kutokamana na namna zile dawa vile tulivyotengeza. Wajua, unakuta kama pale Kariakoo waweza ukakuta ukaambiwa dawa hii ya uvimbe, maduka mengi mashallah, lakini utakuta amepointi kitu kimoja, kasikia Mwegea unatibu, basi akaichukua, ikawa Mwegea peke yake, haina ujuzi wowote isipokuwa ni dawa moja tu, basi ataiuza 1000 2000, wala haimkosti. Lakini pia unakuta hata ile nafuu yake pia ni ndogo kabisa. Kwa hiyo kuna muuza dawa na mara nyingine na kuna daktari. Vitu hivi lazima vizingatiwe kabisa. Inshallah tukome hapa, na yule ambaye anatuhitaji namba zetu za simu, namba ya Tigo +255 65 28 91 126. Airtel +255 786 055 960. Airtel nyingine itakuwa +255 784 12 2 858. Ama namba ya Vodacom ni +255 764 185 048. Tunayo namba ya Zantel ambayo itakuwa ni +255 772 07 30 26. Kuna namba nyingine Vodacom itakuwa ni +255 746 261 378. Lakini tunayo namba ya Voda itakuwa +255 766 227 632. Tunayo Airtel kwa mara nyingine itakuwa ni +255 692 420 355. Airtel tena +255 784 122 933. Airtel kwa mara ya mwisho +255 692 420 091. Tunaishi Tanzania, mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Ilala, sehemu inaitwa Buguruni Mivinjeni. Tizama katika social media hizi kama ni Babdeo, Mtoro, Swaimugwao na wengine wote, Adelink, utaona location zetu wameonesha namna ya sisi kupatikana insha Allah. Basi unaweza ukaja au ukaagiza popote tukakutumia bidhaa hii ikakusaidia. Na si hii, ni nyingi bidhaa zetu, jaribu kuchungulia katika Insta, japo zimewekwa kwa uchache bidhaa mbalimbali, lakini kwa kukuambia tu kwamba tumejitahidi. Tunazo dawa za mashetani wa sampuli wote, tunazo dawa za matatizo ya sukari na moyo, pressure, lakini tunazo dawa za uchafu wa mkojo, UTI, lakini pia hata za ulcers, vidonda vya tumbo, lakini pia zipo dawa pia za maradhi haya mabaya kama vifafa, pia za watu kukojoa kitandani, meno na wakati mwingine masikio, kipanda uso, kiungulia vile vile, kiuno, magoti. Ziko dawa za sampuli aina mbalimbali zikiwemo na hizi zinazosababisha uvimbe. Lakini tuna happy birthday. Happy birthday ni kuzaliwa, ni dawa zinazohusiana na masala ya uzazi kwa mwanaume na kwa mwanamke. Lakini tunazo dawa za tiba kwa ajili ya kuweza kuzalisha kwa mke na mume, dawa za uzazi. Lakini pia tunazo dawa za starehe kuhusiana na mke na mume katika majambo yao hayo.
Mwenyezi Mungu atupe taufiki. Kwa machache hayo niseme assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.